Wakati Gift yuko mjamzito, kuna mara kadhaa ndio familia yake walikuwa wako around yeye, lakini kwa kuzungumza ukweli, muda mwingi mimi ndio nilikuwa niko naye, unaelewa? Muda mwingi mimi ndio nilikuwa niko naye na ndio mimi nilikuwa namkea kwa muda mwingi zaidi, unaona? Mpaka amekuja amehama, amehamia Sinza. Umeona, alihama nyumba ile ya kwanza, akaja akahamia hii nyumba nyingine ambayo amehama, anahama hivi karibuni, sio kashahama. Unaona, alikuwa anakaa pale, unaona, na mpaka siku ameshikwa na uchungu, unaona, mpaka siku ameshikwa na uchungu, mimi ndio nilikuwa naye pale. Ni kama saa 5 fulani usiku, kuna rafiki yake alikuwepo pale pia siku hiyo, tukamwambia tumchukue tumpeleke hospitali, nikamchukua nikampeleka hospitali private, unajua, yani private kabisa, ili tu awe comfortable na wala asiwe na unyonge wala chochote, unajua. Nimempeleka hospitali, nimefika hospitali nikatoa taarifa kwa ndugu zake, unajua, nikamwambia kwamba situation hii imetokea 1 2 3, unaona. Mama yake akaja usiku ule, dada yake kesho yake akaja, akapewa nani zile ile service pale, kajifungua vizuri mpaka kesho, mpaka siku ile ameambiwa alale. Alilala usiku ule, alilala kama siku mbili. Ule usiku uliofuata aliambiwa alale, mimi nikabaki naye pale, unaona. Sasa mpaka anajifungua mimi niko naye, unaona. Na siku ile anaambiwa alale, mimi nibaki naye pale, kalala hapa, mimi nikaa kwenye kiti hivi bro, na ng'atwa na mbu pale mpaka asubuhi, just to make sure kwamba yeye na mtoto wako safe, no problem ambayo itaendelea kati yao, unaona. Au na kujua pia report za madaktari, nini kile ambacho kiko sawa au kuna kitu, yani kuhakikisha kila kitu kiko under control. Nakumbuka mpaka dakika ya mwisho memaliza, ilikuwa sasa mimi nilipe ile bill ambayo ilikuwa imekuja, unaona. Ndugu zake wakawa hapo, wanani wananichora, wananiangalia kwamba like huyu maskini ataweza kulipa hii bili, unaona, kapuku huyu, mnalahoi ataweza kulipa hii bili, unaona.
Kapuku.
Lakini mimi because nilikuwa najiza sana, na yeye mwenyewe alikuwa anafahamu. Kwa hiyo ilikuwa ifika kipindi yeye mwenyewe pia akawa upande wangu like okay, Mo, tusijali sana hizo, unaona hizo mambo. Familia yake wakawa wanang'ang'ania kabisa kwamba huyu mtoto mbona mtoto wangu kazaliwa hapo. Mama yake anamwangalia mtoto, huyu mtoto mbona sio mweupe? Mtoto mbona sio, yani kutotoa vitu ambavyo like yani it doesn't really make sense just because simply ni jinsi kama huyu mtoto sio wangu au mtoto sio nini, which is haikuwa kweli. Unajua mtoto ni wa kwangu, damu yangu, and sina problem wala siwazi wala sina tatizo juu ya hilo, hata waseme kitu gani, I'm okay with that man.
Hata kama wakisema kwamba mwenda mkacheki DNA,
Mtoto ni wa kwangu na si anakuwa yule mtoto, kila mmoja atamuona. Ndio Mungu wa ajabu sana. Yes, kwa sababu kila mmoja atamuona yule mtoto.
anasema kwamba mtoto yule mshikaji wa Masaki na nini.
Huyo mshikaji anapewa tu, maskini ya Mungu, anapewa tu kwa sababu anapewa kwa sababu ya fedha. Familia yake ni familia ambayo ilikuwa inataka sana Gift awe na yule jamaa. Ni basi tu yeye mwenyewe pia alikuwa na mapenzi sana na mimi. Unaona? Kiasi cha okay, mimi ngoja niende tu kwa Mo. Unajua? Lakini familia yake ni watu ambao wamepigana sana huku nyuma yangu just to make sure mimi nimwache yule mshikaji. Na yule mshikaji alikuwa yupo kama watu wale wanakimbia mbio za marathon, unajua, like amekaa hivi anasubiri tu filimbi ilie anzishe mbio, unajua.
Yeah. Aseleleke viwanjani.
Unajua. Yaani maana muda wote atamsumbua sumbua kwa simu, atafanya sijui nini na nini. Mimi naangalia muda mwingine namjibu, muda mwingine anasema nipuuze.
Kwa kuchukua simu labda ukampigia mshikaji ukamwambia bana achana na
Niliwahi kumtumia message kwa sababu nilikuta message kwenye simu yake. Wakati huo mimi na yeye pia Gigy tulikuwa tumekorofishana kama almost kama siku tatu tu. Nikakuta message kwenye simu yake. Unaona? Wamechat chat, nika okay. Nilichofanya nikamtumia message yule mshikaji. Unaona? Nakumbuka baadhi ya maneno nilimwambia fanya mambo yako mzee. Achana na mama watoto wangu. Unajua?
Kupitia simu ya Gigy au okay.
Kupitia simu yake Gigy. Unaona? Nikamwambia kwa amani kabisa, don't want trouble wala mtoto apate trouble. Kwa hiyo you just do mambo yako, just leave us alone. Unajua? Nikamwandikia hivyo. Mshikaji hakujibu chochote pale. Unaona? Hivyo. Na kutoka pale nikawa nimemblock kwenye simu zake. Gigy akawa like amtafuti tena mara kwa mara. Unaona? Lakini familia yake still walikuwa wameng'ang'ania kweli kweli kwamba wanamhitaji huyo jamaa.
Unamhitaji mshikaji.
Yaani hata mtoto wangu, yani mamangu vitu Sana duniani, sio siri, vya ajabu sana. Ni vitu ambavyo hiyo kusema sijui mtoto sijui nini, walikipanga muda mrefu sana, muda mrefu.
Sawa. Na issue ya kwamba wewe ulikuwa unatembea na house girl pale nyumbani kwenu, design kama unambemenda hivi mtoto, vitu kama hivyo.
Mtoto wangu alikuwa hajazaliwa bado hapo.
Alikuwa bado.
Yeah. Alafu hizo story ni story ambazo sio za kweli. Na yeye mwenyewe unajua si nisemaje, ila Gigy ana kitu kimoja. Anaweza kukwambia wewe umenicheat. Ndio umenicheat wewe. Ndio ume oh, yani like yani wewe kila anachokisema ndicho anataka kiwe hivyo hivyo. Unaona? Nakumbuka hata the day nilikuwa nipo ndani. Nimetulia tu pale pale kwa kwake. Nimetulia nasikia huku nje wanaongea wanawake huku nje. Wanaongea na yule anaongea na yule house girl. Sijui ilikuwaje, sijui ni nini. Wewe utakuwa umetembea na mume wangu. Wewe niambie tu, usijali. Mimi namjua mume wangu, namjua. Umetembea naye. Unajua zile. Yaani akamganda yule dada, yani sio siri. Sasa yani kama ni kamlishe kitu kwamba aseme vile alivyosema. Basi nikamwambia wewe nimetembea naye lakini it's something that sio kweli. Na nilimwambia sio kweli, hiyo kitu haipo. Unaona?
Okay.
Even for 100 years lazima ukweli utakuja utauona. Sio kweli.